Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, wasikilizaji, sisi tuko hapa sababu ya matengenezo haya ya studio ambayo tumekwenda kuweka hapa kwenye kijiji hichi cha Mukizega katika tarafa ya Uvinza, mkoa wa Kigoma, nchi ya Tanzania. Nipo na fundi hapa kutoka Kasulu ambaye anaitwa Michael, na ataongea mwenyewe na yeye sababu ndiye injinia ambaye nimekwenda kumchukua kwa sababu ya kutengeneza mandhari hii ya studio hii. Katika studio hii kuna sehemu ya producer na kuna sehemu ya waimbaji, na hapo tutaonesha kuna sehemu ya mawasiliano kati ya producer na waimbaji, ila hapa hatujamaliza bado, tupo mbioni pa kumaliza. Chini kuna baki kuweka kapeti ngumu, ila zile ambazo zinakaa kwenye gari. Tukisema kapeti ngumu, zile ambazo zinakaa kwenye gari ni ngumu zaidi, hata ukikanyaga huwa ni ngumu kweli kweli na hazifi haraka wala kuharibika kwa haraka mapema, hapana. Zile ndizo kapeti ambazo tutaweka hapa chini. Baada ya hapo, kutakuwa na kipindi cha kuweka yale maboksi ya juu, yale maboksi ya kuzuia sauti ya nje isiingie ndani na ya ndani isitoke nje, kwani kuwe kumetulia, kuna ukimya, ule ukimya wa kweli kweli, kwa sababu sauti ziwe naingia vizuri bila tatizo yoyote, msiwe hata echo. Echo maana yake ni kama sauti ambayo unaongelea kwenye bati vile. Ukiongea kwenye bati unaona sauti inatokea mara mbili. Ukisema unasikia sauti inatokea huko huko, kama ni juu kama ni chini. Hiyo ndio tunaita echo. Na hicho kitu ndani ya studio hakitakiwi kusikilika wala kuonekana. Yaani studio inatakiwa iwe sehemu ya amani, sehemu ya utulivu, kuwe na ukimya mkali, ukimya ule wa kweli kweli. Ndio tunatengeneza mandhari hii, na utaona mwenyewe baada ya kumaliza kazi hii, mtaona, tutawaonesha. Na labda mnaweza, watu wengi wanafikiri kwamba mtu akisafiri kwamba huko anaenda kwenye mambo ya starehe vinginevyo, lakini sisi tunasafiri kwa njia ya business. Mwanaume kama tumeumbwa wanaume, kama maandiko yanatuambia kwamba kwa jasho utakula, ni lazima utumie jasho ili upate lunch. Ni kazi ya maana yake, inamaanisha mwanaume ni kazi. Wanaume tumeumbwa ni mateso, ni lazima kuhangaika, na kuhangaika ndipo tunatafuta namna hii ya kutafuta riski, tutaipata wapi? Na ndio maana tunatengeneza studio hii. Studio inaitwa studio ya W.A kwa sababu tumeshakuwa na TV inaitwa W.A TV, na sasa tunatengeneza studio ya muziki. Katika studio ya WA ya TV kuna video production. Sasa hii ambayo tunatengeneza hapa ni studio ya muziki, maana yake kutengeneza muziki, kuingiza audio. Una wimbo wako unataka kuja kutengeneza, unautengeneza hapa, alafu ukitoka vizuri ndo unaenda kwenye video production. Na huyu ni fundi atajieleza kutokana na kazi hii, ugumu wa kazi hii na ujuaji wake, ujuzi wake ulitokana na nini, atajieleza mwenyewe. Yaani hapa kuna pande hii ya producer na kuna upande wa pili wa waimbaji. Hapa kuna mawasiliano, kuna dirisha tutaonesha, na kuna meza yake ya studio na vyombo vimeshakuwa tayari, ila tu tunasubiria sasa chumba kiwe tayari ili tuweze kutengeneza. Na nimpe nani fundi Mike, naye atakwenda kuwaeleza jinsi gani alivyoanza kutengeneza hapa, kuna changamoto gani ambazo amezipata, aidha kuna ubora gani ambao amekwenda kuona, na kuna hasara gani kutengeneza vitu kama hivi. Asante, ngoja nimpishe mwenyewe akajieleze.
Asante. Mpaka saizi niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hivi leo. Nianze moja kwa moja siku naanza kazi hii ya ujenzi wa humu ndani. Nimepitia changamoto kidogo, ila nimshukuru Mungu pia kazi imeenda vizuri toka tunaanza kupiga hii singboard hapa juu mpaka tukufikia jana ile tunaanza kapeti, kurekebisha hizi kapeti. Changamoto ilikuwepo, tulikuwa tunaishiwa baadhi ya vifaa kwa muda ambao sio mzuri, ila tukajitahidi kupambana kupata vifaa kwa haraka zaidi. Kazi kaendelea mpaka hivi leo naona tumemaliza kapeti hizi za ukutani. Kazi imebakia ni ndogo kuliko, ila zaidi imebaki kapeti za chini. Zingine nafikiri mlangoni. Tutasubiria baadhi ya vitendea kazi kwa ajili ya kumalizia kazi iliyobakia ili kazi iwe imeisha, tusubirie mambo mengine, lakini mpaka sasa kazi iko vizuri kwa kweli.
Na mimi nitakuwa na maswali mawili ambayo nitakwenda kumuuliza kutokana na kazi hii, sababu unajua kutengeneza studio sio kazi rahisi, ni ngumu. Sababu gani? Labda unaweza ukatuona hawa jamaa mbona wamechafuka sana. Tupo kazini hapa, hatujamaliza. Tumemaliza leo, ni leo tu, sio kwamba tumemaliza au kazi imeisha. Hapana, bado haijaisha, tunaendelea kutengeneza, na ndio maana unaona tumevaa nguo chafu, tupo kazini kwenyewe, wanaume ni kazi. Sasa kuna maswali mawili ambayo nitakwenda kumuuliza fundi kutokana na hali ambayo ameanza kazi hii na changamoto gani ambazo amekwenda kuziona kwenye kazi hii ambayo ya studio ambayo anatengeneza humu ndani, kwa sababu nimesema kuna vyumba viwili, lakini ametengeneza zaidi ya vyumba viwili. Kuna sebule hapo, ile sebule tunaitumikisha kama ni sehemu ya waimbaji wakija. Sio sisi studio, sio kwamba tumechagua ni uimbaji tu wa tuseme tuchukue tu makwaya aidha nini. Studio inawekwa pale kwa yeyote ambaye na wimbo wake, hata uwe wimbo wa singeli, uwe wimbo wa bongo, uwe wimbo wa reggae, uwe wimbo wa slow, uwe wimbo wa bongo flava, maana yake anakaribishwa kuja kuingiza. Ila tu katika kazi hii sasa, kwa sababu katika kazi ukiwa fundi ni lazima utapata changamoto. Ya kwanza ni upungufu wa vyombo au vitendea kazi. Upungufu wa pili ni kulingana na ajali ambayo imepatikana, au anaweza akapata ajali au emergency yoyote ile, ndio changamoto ambayo anakwenda kumuulizia. Katika vitu hivi kuna changamoto gani au tatizo gani ambalo umekwenda kulipata kabla ya wewe kumaliza kazi au ukiwa ndani ya kazi hii?
Changamoto niliyokutana nayo ni wakati naendelea na usafi, utengenezaji wa kufunga nani kapeti, kupaka rangi, nilijikwangua tu kidogo na kiwembe kwenye dirisha pale, ila haikuzuia mimi kuacha kuendelea na kazi. Nilijitahidi na maumivu, kazi iwe bora zaidi, isisimame, ishe kwa wakati. Mpaka sasa naona ndo mpaka hivi naona kazi ipofikia iko sehemu nzuri. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo, lakini Mungu alinipa nguvu zaidi, nikaendelea na kazi.
Asante sana ndugu zangu. Mtu akiwa fundi kuna changamoto zake na hasara zake na hatari zaidi. Na kweli hii nyumba ambayo tumeichukua kwa kuweka studio ndani humu ulikuwa mtu ambaye alitangulia, lakini sisi tumeichukua kwa mwaka mzima. Kama uteja utakuwa vizuri, Mungu akisaidia, ni lazima tutaichukua jumla.
Na hii ni nyumba ya vyumba vitatu na sebule. Kuna korido, milango miwili wa upande wa nyuma na upande wa mbele. Kuna madirisha karibia manne. Na katika changamoto huyu bwana ambaye alipata mwanafundi atawaonesha wakati anakwangua kwangua kama vile kupiga msasa kwenye dirisha ili ule uchafu utoke, aweke usawa wa ukuta. Kuna yule jamaa aliyetangulia humo ndani, kumbe alikuwa anaweka viwembe wembe kwenye vile visingiti vya madirisha. Sasa katika kuweka ule wembe, bwana kutaka kuweka usawa kupiga msasa, akawa amekwangua ile wembe. Sasa kukwangua, akawa amepita kwenye ukali wa ule wembe, ndio ukamkata vidole kama vingapi vile?
Vitatu.
Vitatu, ndio hivi hapa. Hebu onesha.
Hivi hapa.
Ehe. Vimekwangua kabisa, lakini hivi vidonda tumeenda Kasulu, ndo akapata dawa Kasulu. Hapa hiyo dawa ikuonekana, aliipaka dawa leo na kesho yake akapata nguvu ya kurudi kazini. Nimetoka naye mpaka kufika Kasulu, Kasulu ndo alipata dawa na tukaleta haya makapeti ambayo tumeona makapeti magumu magumu. Tutaonyesha upande wa producer na upande wa waimbaji. Hilo ndilo changamoto ambalo tulipata kwenye kazi, lakini tumeshukuru Mungu bado anaendelea vizuri na ni sasa hivi ana nguvu kabisa katika afya, katika mwili. Ila tu tunachokiomba kwenu nini watazamaji na wasikilizaji, tunaomba zaidi ni kutuombea Mungu. Wakati kama mtu anatafuta riziki huwa anapata changamoto nyingi, na kuna vizuizi, kuna majaribu. Ndio maana mmetuona sisi hapa, na hatuko hapa kwa sababu ya kusema tu ni watu tu kujiproud au nini. Hapana, ni kazi ambazo tunafanya, na labda mnaweza watu wengine wanaweza kafikiria starehe. Hatuna starehe sisi, kazi yetu sisi ni utafutaji riziki. Kila mtu ana familia, ana watoto, ana mke, na tupo hapa kwa sababu ya kusaidiana. Ukipata ajira msaidie mwenzako, ukimwajiri kale ka msaada, kale ka mshahara kataenda kumsaidia katika familia yake. Ndio maana tuko hapa ndugu zangu. Studio hii tumeweka hapa kwa sababu kusaidia watu wote. Ukiona wimbo wako karibu, inaitwa studio ya W.A Studio. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki popote pale mlipo, kwa wasikilizaji, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa kama una dini na ukiwa na wimbo wako, tunakukaribisha. Mungu azidi kuwabariki.